Yes.
Na Young Africans pia naye.
Yanga lazima alama tatu. Full stop. Kwa hiyo ni mechi ambayo yani hahitaji mtu akae baada ya mechi yani aanze kusema okay, kwa hiyo head to head ama goal difference labda. No, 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 no. Mmoja akipata sare basi yuko robo finali, mwingine tusubiriane tena msimu ujao. Mmoja akishinda yule aliyebabuliwa tukutane tena msimu ujao, aliyeshinda robo finali. Kwa hiyo ni hesabu ambayo nyepesi sana. Na uzuri ni kwamba wachezaji, benchi la ufundi sehemu zote mbili wanajua nini kinachotakiwa.
Yeah.
Yes, kwamba yani saizi Ramovic anawaambia jamani, sitojali goli linafungwa kwa staili gani, hata ukifunga kwa tumbo, ili mradi tu mpira uingie wavuni, tunavuna alama tatu.
Mradi liwe goli.
Kwenye kuzuia haijalishi utazuia na kigimbi na kifuti na nini, vyovyote, hata golikipa tunajua unatumia mikono yako, kama ukizuia kwa paja, kwa utosi, kwa ni vyovyote vile, mpira kwenye goli letu usiingie. Ni kama alivyofanya na Al Hilal vile vile, kwamba tunahitaji tu alama tatu, we don't care tunazipata kwa idadi gani ya magoli. Tukizipata kwa idadi kubwa ya magoli na staili beta, tumewaburudisha watu. Tukiwapata kwa namna ambayo jini katoka mganga hoi, sawa, ndio tumeshazipata hivyo. Ni sawa pia na MC Alger, kama tukizipata kwa kushikilia bomba kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, golikipa wetu labda anageuka prime Buffon, ni sawa tu.
Hivi tulitazama mechi ya kwanza ambayo Yanga walipoteza kwa mabao 2-0.
Yeah.
Uhatari wa MC Alger uko wapi?
Kiukweli kabisa, bila kutaka kuwakosea heshima MC Alger na jinsi hata walivyocheza mechi ya kwanza, credit kwao, kwa sababu ili upate alama tatu lazima ulenge mpira golini na mpira inabidi uingie. Ndicho alichokifanya MC Alger. Lakini nikiangalia nikisema kwamba ilikuwa timu ambayo nasema wow, hawakunishawishi hata ile. Kwangu mimi ilikuwa Yanga walikuwa vibaya sana kulinganisha na MC Alger, walikuwa amazing sana. Nafikiri hata MC Alger wenyewe walichokuta uwanjani walikuwa wanaona seriously, hao wako Champions League.
Yaani Yanga walikuwa unga siku ile.
Yes, Yanga hawakuwa better. Nafikiri ndio kilikuwa kile kipindi ambacho wanajitafuta physical fitness yao iko vipi, wachezaji wengi form imedrop, alafu kuna mambo mengi sana nje ya uwanja, mara kocha mpya, mara sijui kimetokea hiki na kile.
Kipindi kigumu.
Kwa yani hawakuwa katika ile level ambayo unasema kuna mechi ambazo Yanga amepoteza, alafu unasema tumepoteza leo, lakini hawa jamaa wanaenda kusimulia pengine wamecheza na timu nzuri. Kwa mfano mechi ambayo Yanga pia alipoteza na National Al Ahly msimu uliopita kule ugenini, uliona kina Pacome Azizi ile mechi jinsi walivyokuwa wanaicheza.
Ndio.
Yaani hata wanasema tumewafunga lakini hawa jamaa kuna kitu. Au hata mechi ile kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Mamelodi, unaona jinsi gani Yanga na meno kangame kangame, wanasema au hata walivyocheza na ile goli alifunga as Club Africain, ile mechi hata Yanga asingeshinda mechi.
Mamelodi, yeah.
Unaona kabisa Yanga enda kucheza ugenini afu kacheza mechi ya namna hii, unaiona kabisa ni mechi ambayo mechi ya finali dhidi ya USM Alger hiyo aliocheza kule ugenini, unaiona jinsi gani mechi ile Yanga alivyoicheza. Kwa hata ile mechi USM Alger kwa mfano angemfunga Yanga, unaona kabisa USM Alger anasema nao hii ilikuwa finali na tumemfunga timu ambayo ni worth, yani ana thamani ya kucheza finali.
Yeah.
Lakini jinsi nilivyoangalia na MC Alger mechi yao ya kwanza kwenye makundi, kwangu mimi ilikuwa ni zaidi kwa Yanga kuwa vibaya sana kuliko MC Alger kuwa, unless sasa mechi ya pili MC Alger kama wana gia nyingine next ya kwenda nayo.
Wabadilishe. Kwa sababu ndio mechi pekee ambayo wamefunga bao zaidi ya moja. Yaani wamefunga magoli zaidi ya moja.
Exactly, yes. Kwa unaangalia, na mimi niliangalia hata mechi yao waliocheza na Al Hilal. Kiukweli kabisa second half, yani MC Alger ni kama vile alikuwa anasema
Ishe.
maliza mpira kwanza mwamuzi, kwa sababu hawa jamaa jinsi wanavyokuja hivi. Kwa hiyo na sisemi kwa mechi itakuwa nyepesi kwa Yanga. MC Alger naye anahitaji alama moja, na sio alama moja, ukikaa vibaya na kubutua kweli vile vile. Umeenda, it's football. Kwa wakati unasema unajua nini, unajua wale walitufunga ile mechi ya kwanza kwa sababu hatukuwa vizuri. Ukienda na hiyo mindset unashangaa mwenzako pia kuna gia nyingine ambayo anayo, alafu Fumba anafumbua macho, unamkuta Diarra kaokota mpira mara tatu kwenye wavu, alafu mnaanza kuangaliana, mbona wajamaa wamebadilika ghafla? Oh, so ulikuwa unategemea nini? Kwamba watakuwa vile vile au? Kwa hiyo Yanga inabidi tu aweke assumption kichwani kwamba hawa watu inawezekana kuna karata nyingine ambao wamehifadhi, ambao wanaweza wakaja kutusurprise vile vile wakacheza moja ya game bora. Kwa njia pekee ya sisi kama Yanga kufuzu, inatakiwa pia tucheze A game yetu plus uwanjani, tuperform katika level ambayo hatukuperform katika mechi zile tatu za kwanza, kwa sababu mechi na MC Alger, mechi na Al Hilal, hata mechi waliopata sare dhidi ya Mazembe haikuwa Yanga katika best version yao. Kwa wanatakiwa wawe katika ule ubora wao A plus game. In case wakiwakuta MC Alger wako vile vile, basi inakuwa at least kwa then wakiwakuta katika ubora wao, basi wanaweza kwenda nao vizuri sahani moja. Kwa wasikae wakaanza kuassume wale ujua walitufunga lakini hawakuwa kivile. And then wanakuja huku kwa Mkapa wana perform game hiyo katika 45 za kwanza, mnaenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Oya, umlima mbona mrefu, tayari tusharuhusu hizi goli, and the way wanavyocheza, mbona kwao hawakucheza hivi? Kwa hiyo ulikuwa wategemea watachezaje sasa? Kwa hiyo nafikiri mpira hauna logic sana kwamba moja jumsha moja lazima iwe mbili, kwamba walivyocheza mechi ile ya kwanza basi watakuwa vile vile au kile ndo kiwango chao vile vile, na tumewaangalia labda walivyocheza na Mazembe, tumewaangalia pia hivyo walivyocheza na Al Hilal, mbona nao wako kama vile yani wana bipu bipu hivi, then unakutana nao wewe, kumbe ndo wanakuamkia vizuri sasa, kwamba wewe si uliona dhidi ya Mazembe yani mpaka ilihitaji penati, uliona sijui dhidi ya Al Hilal mpaka ilihitaji nini, kumbe wewe unaingia na mindset hiyo, ndo mwenzako anakuamkia vizuri sasa, anakupigia mwingi uwanjani, unasema sikujiandaa na ubora wao. Jiandae na best version ya MC Alger, yani iproject assume kama kuna version nyingine bora ya MC Alger inakuja. Kwa wewe mwenyewe unakuwa unafikiria katika kiwango cha juu. Ikitokea kwamba wako kwenye kiwango cha chini haikuhusu, si ndio unawababua vizuri, lakini wakitokea katika kiwango cha juu tayari wewe mwenyewe ulishajiandaa katika kile kiwango cha juu cha MC Alger.
Lakini kuna ile hali fulani hivi inakuwa inakukuta watu wanakukuta nyumbani kwako unayo haswa ile mentality ya ushindi. Umeshinda takriban mechi 6 hizo, unapigaga tu watu iwe nyumbani au ugenini, alafu wanakuja wanakufata nyumbani kwako, upo katika ubora wako, utatoboa kweli. George Magile ametoa madini kweli kweli. Naona kama kuna ile nafasi fulani hivi unatakiwa unajiwekea.
Mi nafikiri Mwanaidi, nikija labda kwenye nikirudi pia kwenye msingi wa swali ambalo aliuliza Ahmed kuhusu strength ya MC Alger, nafikiri yote 9 10 kwa kiasi kikubwa sana Yanga watataka kuepuka kufanya faulu kwenye mita karibu 25 30 za mwisho. Unajua hizi timu saa nyingine kutoka kaskazini zinapokuwa zinakuja kwako, kuna muda unaweza ukasema kama hazichezi, lakini ndo zinacheza, na pengine kuna namna unaweza ukaona kama hawafiki, lakini wanahitaji mipira ya kutenga tu umbali wa mita 25 30, na ni wazuri kwenye mipira hiyo.